Kijana mmoja anasema kwamba inakuwaje Bili, niko na hisi ya kusahau na tunajua leo ni siku ya mashabiki, au sio? Tuangalie kama tampata kwenye line. Bismillah. Evans, ni aje?
Yes. Poa sana.
Mi naitwa Billy Mia nakupigia simu kutoka Radio 47.
Yes.
Uko maeneo gani bwana?
Niko Kayole.
Umepotea sana bwana.
Niko brother.
Leo mbona sikukuona ground pale katika Kayole Junction pale?
Nakusikiza kila siku. Niliwasikiza asubuhi lakini nilikuwa busy mahali.
Ulikuwa unapiga kazi.
Nilikuwa kazi.
Nasikia uko na hisi ya kusahau.
Lakini mahali niko labda wacha nitoke.
Songa kando bro, unaogopa nini? Credit iko hapa inaoza.
Wacha nitoke, ndio maana nimesema ni heshima jua hutanipata tena.
Eh.
Sasa
Ehe.
mimi ni story ndefu.
Ifupishe.
Mimi nimetoka kwa family ya polygamous.
Ehe.
Ndio mamangu ndio mkubwa.
Mm.
Mzee kuna wanawake kama watatu hivi.
Eish.
Na mimi ndio last born kwa hiyo nyumba kubwa.
Ehe.
So wakati nilikuwa class 5 6,
Mm.
so ni ile nilikuwa boarding school.
Mhm.
Maisha ilikuwa mzuri, tukisonga songa tukisoma.
Mhm.
So tukafukuzwa school fees.
Naam.
Nikaenda kwa mzee kumwambia, "Hey, nimefukuzwa school fees."
Mhm.
Mzee akaniambia sawa, karibu kwa nyumba. Nilikuwa tu nje kwa balcony.
Mhm.
Kaenda tukakaa kwa nyumba, tukaletewa soda.
Naam.
Sasa ile kufunguliwa soda, unajua ile utoto hizi pekelea tutupangi.
Eh. Munaiweka.
Sasa mimi nilikuwa nacheza na hiyo pekelea ya soda, haikufurahisha baba.
Naam. Mhm.
Kumbe alikuwa na motifu ingine yenye sikuwa naelewa.
Ehe.
Nilikuwa mimi na kazini yangu kijana wa same age tu, jana ya mtoto wa sita babangu.
Naam. Mhm.
So tunakunywa kunywa, mimi nafinya finya pekele yangu na huyu ako na pekele yake.
Munacheza tu.
Tunacheza tu, tunakunywa, tunacheza tu.
Mhm.
Kumbe baba ananiwatch.
Ehe.
Alitokelezea tu mahali na hizi, unaona hizi chuma za kujenga hizi zilikuwa zinaita Y10, Y12.
Y8 hizi.
Siku hizo wanaziita D10, D12.
Ehe.
Akatoka nayo kutoka bedroom.
Mhm.
Okay, mahali tulikuwa tumekaa sitting iko kuna corridor.
Mhm.
So corridor yake na bedroom zinaangaliana tu hivi na sitting room.
Ehe.
Alikuja pole pole akakaa mbele yangu.
Mhm.
Nikaona mood si mzuri, nikajiuliza kwani nimefanya makosa kuja kuitisha school fees?
Mhm.
Yaani ile ile ya kufumba na kufumbua.
Eh.
Aliniuliza mara moja, hiyo pekelee kwa nini hutupi?
Ai.
Nikamuuliza, ai, pekelee iko na shida kweli? Saa hiyo soda iko katikati.
Ehe.
Niliona tu amesimama mara moja na ile chuma ikapita, na mimi nikainama.
Ehe. Mhm.
Ile chuma iligonga ukuta kwa dirisha, na mimi nikatoka Kemboi.
Mhm.
Mungu akanisaidia nikaponyoka.
Mhm.
Kazini yangu akanifuata nyuma.
Mhm.
Nikateremka stairs, nikatoka nje, nikapanda gari sababu hapo kwetu nilikuwa amelenga ni kwa center.
Mhm.
Kaingia gari, so wakati huo hatukuwa na boda.
Naam.
Kaingia gari, nikaenda home, nikaelezea maadhe. Maadhe akaniambia usijali, kesho utaenda shule.
Mhm.
Baadaye mzee akakuja kufuata nyumbani, akasema nilienda Sondu, siku ngoja anipatie school fees.
Mhm.
Mimi nikatoka nikapewa school fees na sister yangu mkubwa, nikaenda shule.
Naam.
Tangu wakati huo sikuwahi ongea na babangu tena.
Ilikuwa mwaka gani bro?
Ilikuwa 1986. Baba alikuja akakufa mwaka wa 2009.
Bila kuongea naye?
Alituita wote. Okay, ni mtu amefanya sarakasi kwa familia yote, hata hao wengine wakubwa watu walisoma tu kimiujiza.
Mm. Mm.
So wakati alikuwa mgonjwa alituita familia kubwa, juu unajua alitutenga, akaenda kwa bibi mdogo na bibi mdogo akatoka akaenda kwa wapili, watatu, hivyo hivyo.
We. We.
So wakati alituita kama amelemewa, tulimtumia mwenye alituma akamwambia, mwambie sisi hatuna shida na yeye, wache yeye akaa hospitali mpaka ile siku Mungu atakubali atoke.
Eh. Eh. Mhm. Ai, bro.
Aha, aha.
So ukamwona tena kama amefariki?
Nilienda matanga.
Na ulimchungulia kwenye sanduku?
Sikumchungulia. Okay, mimi sipendangi kuangalia matanga hadi wa leo siangaliangi maiti.
Noma. We.
Nilimaliza shule, nikaenda college, nikatoka college, nikapata kazi Nairobi, nikaingia Nairobi, nikakaa nikafanya kazi. Then tukapigiwa simu, mzee ameaga hiyo 209.
Ukaenda kumzika.
Matanga nayo tuenda kumzika, lakini mimi nilisema mimi siangaliangi mwili. Hiyo kitu sitawahi sahau hadi niende kwa mchanga.
Lakini umemsamea.
Wakati alilala nilifunguka na nikamsamea.
We.
Tuliweka meeting family mzima, wenye wote alikosea tulimsamea
Naam. Wa.
na akazikwa hivyo.
E bwana, shukran sana bro kushare story yako nasi na pole sana kwa masaibu kaka. Shukran sana bro.
Asante.
We bro. Swala mengine yanatokea kwenye familia. Ndio tunaambiwa kwamba wazazi tuwe makini sana tunachofanya watoto wetu kwa sababu hawasahawi. Maana 1960 what? Mpaka leo hajaisahau.
Hadi wa leo hajaisahau.
Buda alikufa hata hakumchungulia kwenye sanduku.
Hajaichungulia tena mwili.
Walimuita aje waongee, hakwenda. Ni uchungu ambao mtu anauweka moyoni. Kwa hivyo wazazi bwana, tuwe makini tunachofanyia watoto wetu kwa sababu wao wanaweka wasahau, ni kama memory vile. E bwana, ukipata mahali njoo tukulipe, na hii si ya kusahau.
Ah, si ya kusahau.